Wangu niende nikaangalie pikipiki. Alienda kuangalia, ukweli pikipiki ikaja kunibeba moja kwa moja mpaka kwenye nyumba aliyopata. Mwezi wa kwanza huo alilipia shilingi 10,000. Kaendelea kukaa na mume wangu mwezi wa kwanza huo. Mwezi wa pili akasema kwamba nataka niende nikanunue mahindi. Mume wangu alitoka kama naenda kununua mahindi. Tangia hiyo siku aliyoondoka mume wangu sikumuona. Nilikaa pale ninateseka, nikashinda ile siku bila kula na maji ya kunywa yalikuwa hayamo ndani. Nikajivuta mpaka kwenye ujirani, nikaenda kukaa barabarani, nikaanza kuita kasichana, kakaja, kakanifuatia maji. Nikakaambia kwamba kamwambie mama yako angalau anipatie hata michembe nije nipikie mtoto wangu. Na yule mama kweli ni Msamaria, aliniletea chakula, alileta unga pamoja na mboga. Alipofika akasema kwamba mama, nikupikie ndiyo niende kwangu. Yule mama alinipikia. Akaniuliza kwamba una tochi? Tochi nilikuwa sina, maana nilikuwa ninatumia simu ya mume wangu. Tochi tulikuwa hatuna. Mama yule alienda kuninunulia tochi. Niliendelea kuwa hivyo hivyo tu na hangaika hivyo hivyo tu na mtoto. Ukishinda bila kuona majirani huwezi kula. Ila ukijiweza kujivuta unaenda hata kwenye njia unasubiria hata watoto wanapita unawaambia. Kweli watu walikuwa wananisaidia na wazee wa kanisa walikuwa wananiletea chakula. Mchungaji ndio maana akafanya mchakato akaninunulia simu kwa ajili ya matumizi yangu. Mchungaji na mama mchungaji ndio hao wakaanza kunisaidia. Asubuhi wanaamka watoto wake wanakuja kunichotea maji, wananioshea vyombo, wananiletea na chakula. Ni hivyo hivyo. Nimekaa tangia huyo mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne wa tano. Wa sita yule baba akaanza kunidai hela ya nyumba. Nikamwambia baba, mimi sina hela. Nitafanyeje na mimi niko masikini, nimeumia, nitafanyeje? Hapa nilipo nimekuwa mlemavu, nitatoa wapi hela? Nyumbani penyewe baba yangu amenifukuza. Ile hela baba nitaitoa wapi? Baba ninakulilia unisamehe ile hela ya nyumba ili mimi nibaki tu hapa pamoja na mtoto wangu. Ninajua ya kwamba Mungu siwezi kujua anachopanga juu ya maisha yangu. Baba naomba unisaidie. Yule baba akadai ya kwamba hakuna msamaha. Maana mimi nyumba hii nimeijenga kwa ajili ya hela. Sikujenga nyumba ya kumpa mtu ya bure. Nilikaa ninajiuliza, nina tafasiri la kufanya ninakoswa. Siku moja akapita mwenye pikipiki anatoka kwenye machimbo, akapita kunywa maji. Nikaanza kumueleza. Yule baba akasema kwamba mama, mimi nikubebe sasa hivi nikupeleke Runguya. Kuna basi la kwenda Masumbwe likubebe, watakuwa wanaenda wanakupeana humo njiani. Uende kwenye redio FM Kahama ili ukaweze kupata msaada. Maana kukaa hivi hivi humu ndani unaishi pamoja na mtoto, unalala gizani, huna chakula, unateseka. Na bora uende ukaombe huko huko msaada, angalau upate kitu cha kuwa kinakusaidia. Akanibeba yule baba, kweli nilifika pale Runguya, gari kidogo likafika, nikawa nimepanda, akaambiwa mwenye gari, nikawa nimepanda ile gari, nikaja mpaka hapa Manzese. Nilipofika Manzese, mwenye gari akasema mama, mimi nakukomeshea hapa, watapatikana wengine wa kukupeleka huko redioni, mimi sifiki huko. Ile gari ikawa imenishusha. Nimekaa, nimefikishwa muda wa saa 5, nikakaa pale mpaka muda wa saa 6. Watu wengine wanaenda tu, kimuita hawezi hata kukujali, hata wanaenda tu kivyao. Muda sio mrefu akapatikana mama mmoja pamoja na baba mmoja wanatoka kanisani. Walifika pale wakaanza kuniuliza, mama, umetokea wapi? Nikaanza kuwaeleza nimetokea sehemu kadhaa. Na huku unakokwenda unaenda wapi? Naenda redio Kahama. Wakadai kwamba mama, huko ni mbali, na nikiangalia hapa hayupo mtu wa kukupa msaada, bali sisi mama, kama unakubali nikubebe nikupeleke kwangu nikatafute nauli ya kukupeleka pale redioni, utaenda, ila uende ukavumilie. Sikukataa, maana nilikuwa na mtoto, nikaona kwamba nitahangaika yule baba akiniacha pale na wakati ni mjini, sitapata tena msaada. Na kweli tuliongozana, yule baba akanipandisha kwenye bajaji, nikawa nimefika kwake. Nimekaa kwake wiki nzima ikaisha, hela sipati. Ya pili sasa nikawa nimepata nauli ya kunipeleka redioni, ndio nikaenda kuongelea kwenye redio Kahama. Kwa kweli mimi redio Kahama inisaidie kupitia changamoto ya maisha yangu.
Nahitaji niinue inisaidie angalau niweze kupata hata baiskeli ya walemavu. Mimi sijui ambacho kitaweza kutendeka kwangu. Nahitaji hiyo baiskeli itakuwa inawezesha kunitembeza kila popote. Ninataka na kingine wanisaidie hata mtaji wowote ili wakuweza kunilea pamoja mimi na mtoto wangu. Ninahitaji nipate angalau uwanja waweze kunijengea nyumba niweze kuishi pamoja na mtoto wangu. Maana hapa nilipo nimeshakuwa mlemavu, siwezi kujua yatakayotokea, ili niweze kujihifadhi pazuri pamoja na mtoto wangu. Redio Kahama ninaiomba iweze kunisaidia sana katika maisha yangu. Ndiyo mimi changamoto hiyo ndiyo iliyonipata, ndiyo nikafika hapa.
Mpenzi msikilizaji na mtizamaji pia wa Mbantu Media pamoja na Mtetezi wa Ndoa TV, tuko na dada Mary kama ulivyosikia changamoto anazozipitia. Pengine wewe leo ni mzima, una afya tele na umebarikiwa kuwa na afya na una chakula na una kila kitu, lakini haujui nini kinajiri dakika 5 zijazo. Dada Mary alikuwa ni mzima wa afya tele hapo nyuma. Dada Mary, samani, toka hali hii imekukuta, kwa sasa una miaka mingapi toka hali hii imekukuta?
Leo nina miaka 32.
Na miaka 32. Na hii hali ina muda gani toka uache kupata ajali hiyo?
Yaani hali hii na miaka 2.5.
Miaka 2.5. Mume wako kwa sasa yuko wapi?
Mume wangu sijui alikoelekea.
Una mtoto wa miaka mingapi?
Nina mtoto wa miaka 3.
Miaka 3. Na hapo unapokaa dada Mary ni kwa nani yako labda, au ni nani alikuweka hapo ulipokaa sasa hivi?
Hapa nilipokaa hapa ni kwa mtu tu Msamaria, sio ndugu yangu kabisa, ndiye aliyenichukua barabarani, sio ndugu yangu.
Na una muda gani hapa kwa huyu mtu?
Kwa huyu mtu sasa hivi nina wiki 3, nimekaribia kumaliza mwezi.
Kwa amekuhifadhi hapa yeye?
Amenichukua akaniweka hapa kwa ajili ya msaada wangu ambao nitaenda kuomba kwenye redio.
Mpenzi mtizamaji wa Mbantu Media na mtizamaji wa Mtetezi wa Ndoa TV, najua una mengi ambayo wewe mwenyewe kwenye maisha yako unaona kwamba ni magumu, lakini hebu tizama dada Mary ni kwa namna gani anahitaji msaada. Hapa anapokaa kwa sasa ni sehemu ambayo amepewa tu na msamaria mwema kwa muda huu apate kujihifadhi, ila anahitaji vingi kwenye maisha yake. Ana ndoto nyingi za kutimiza. Hapo nyuma alikuwa mzima wa afya tele, alikuwa akitembea kwa miguu yake miwili na alikuwa anaweza kujihudumia mwenyewe bila shida yoyote, na ni mkulima mzuri alikuwa. Lakini leo ameshindwa kuendelea na kitu chochote kwa sababu tunasema hakuna ajuaye linalofuata. Kwa hiyo tukuombe kwa mapenzi mema, pasina mawaa, hebu msaidie dada Mary kufikia malengo yake. Anasema anahitaji japo apate mtaji wa biashara yoyote, anahitaji apate chombo cha usafiri. Dada Mary hapo alipo hawezi kutembea kwa kifupi, yani amepata majeraha ya uti wa mgongo kwa sababu ya ajali aliyoipata. Kwa hiyo miguu haifanyi kazi, anatambaa kama alivyo mtoto mchanga. Tena sio kutambaa tu, anatambaa kwa kutumia makalio peke yake. Hivyo hana chochote cha kumwezesha kuweza kutembea, sio baskeli, sio chombo chochote. Na hapa alipo yupo kwa mtu tu wa kumsaidia. Wewe ndiye mtu pekee ambaye tunatarajia, Mtanzania mwenzake mwenye mapenzi mema na Mary. Sisi kama Mbantu Media pamoja na Mtetezi wa Ndoa TV tumeamua kusafiri, tukasema lazima tutembee na hili, kwa sababu palipo na watu tu sisi tupo, palipo na uhitaji sisi tupo. Na wewe je? Pembeni ya kwetu pia ni ya kwako. Dada Mary, unaweza ukatutajia namba zako za simu na namna gani watu wanaweza kukupata, wale wanao mapenzi mema kutaka kukuchangia pengine, ili basi angalau waweze kupata chochote cha kuweza kukuwezesha kukufikia popote pale.